Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, iwapo uwekezaji sahihi hautafanyika kuzuia virusi vya ukimwi, vijana barubaru 76 wanakadiriwa kuwa watafariki dunia kila siku ulimwenguni. Katika mkutano wa ushirikiano wa nchi zinazoendelea, Tanzania yasema ushirikiano huo umekuwa na manufaa sana, hasa misaada ya maendeleo isiyo na masharti magumu. Na mashinani tunamulika ushiriki wa wanafamilia katika kuwanyanyasa watoto. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wetu. Vijana barubaru 76 wanakadiriwa kuwa watafariki dunia kila siku ulimwenguni kote kati ya mwaka huu na mwaka 2030 iwapo uwekezaji sahihi hautafanyika kuzuia virusi vya ukimwi VVU miongoni mwa kundi hilo, imesema ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF iliyotolewa leo kuelekea siku ya ukimwi duniani tarehe mosi mwezi ujao. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Moi, c'est Dela Chanceline. Je suis séropositif depuis ma naissance.
Huyu ni Delar Chancelin barubaru kutoka Chad akisema kuwa alizaliwa na VVU na hakufahamu hali yake hadi mama yake alipomweleza akiwa na umri wa miaka 14.
C'est à l'âge de 9 ans que j'ai entendu qu'avant, ma mère, elle a refusé de me dire jusqu'à l'âge de 14 ans d'abord, voilà, moi, je suis séropositif.
Hofu yake Chancelin ni kwamba marafiki akiwaeleza kuhusu hali ya kuishi na VVU basi atanyanyapaliwa, jambo ambalo anasema linaumiza.
Il y a des amis aussi, quand tu dis que voilà, moi, je suis séropositif, ils ne peuvent pas garder comme secret, quoi. Ils vont informer aux autres que voilà, celle-là, elle est infectée, ils vont te montrer.
Chancelin ni miongoni mwa barubaru ambao ripoti hiyo ya UNICEF yenye jina Watoto, VVU na Ukimwi Dunia mwaka 2030 inataka uwekezaji zaidi ili wasinyanyapaliwe na wapate huduma zinazostahili. Ripoti inaonyesha dhahiri kuwa dunia haiko katika njia sahihi katika vita vya kutokomeza ukimwi miongoni mwa watoto na barubaru ifikapo mwaka 2030, amesema Henrietta Fore, mkurugenzi mkuu wa UNICEF. Hata hivyo, B4 amesema kuna matukio chanya katika programu za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama hadi mtoto, lakini haijakwenda mbali zaidi, wakati programu za kutibu VVU na kuzuia kuenea miongoni mwa watoto ni chini ya matarajio. Matumaini kutoka kwenye ripoti ni kwamba idadi ya watoto na barubaru watakaokufa kutokana na sababu zitokanazo na ukimwi itapungua kutoka 119,000 hadi 56,000 mwaka 2030. Ripoti imetaja sababu mbili kuu za kasoro kwenye vita dhidi ya VVU miongoni mwa watoto na barubaru. Mosi ni upungufu wa kasi ya kuzuia VVU miongoni mwa watoto na kosa la kutoangazia vichochezi vinavyosababisha hali hiyo, kwani kundi hilo la watu hawajui hali yao ya VVU, na pili, wale wamepatikana kuwa na virusi hivyo na kuanza tiba hawazingatii tiba.
Mkutano wa ushirikiano baina ya nchi zinazoendelea au nchi za kusini ukiendelea katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, Tanzania imesema kuwa ushirikiano huo umekuwa na manufaa sana, hasa misaada ya maendeleo isiyo na masharti ya kupindukia, licha ya kupigwa vita na baadhi ya watu. Siraji Kalyango na ripoti kamili.
Mkutano huo wa siku tatu unaleta pamoja wawakilishi wa nchi hizo zinazoendelea na taasisi ambazo zinasaidia kupigia chapuo ushirikiano huo, yakiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa washiriki ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, Balozi Modesto Mero, ambaye amesema wamenufaika katika ushirikiano wa teknolojia, kilimo, uvuvi na zaidi ya yote.
Na sasa hivi kumekuwa na kuanzisha benki ya nchi za kusini ambayo itakuwa inatoa mikopo nafuu ili kuharakisha maendeleo ya nchi za kusini ili waweze kushiriki katika biashara ya kimataifa na uchumi wa kimataifa.
Muuliza Balozi Mero madai ya kwamba baadhi ya ushirikiano baina ya nchi za kusini ni mtego kwa nchi masikini, ambapo amesema
Hiyo ni propaganda tu, na ni propaganda ya waliotutawala. Propaganda hiyo inajaribu kuepusha kwamba zile nchi ambazo zilikuwa makoloni yao haziwezi kuwa na mshirika mwingine kasoro wao tu ili waendelee kuwanyonya. Lakini ukweli ni kwamba mashirikiano ya nchi za kusini ambazo zimepiga hatua kama vile India, China, Indonesia, Brazil, Argentina ni mashirikiano ambayo yana uwiano sawa. Ni mashirikiano ambayo mnakaa mezani mnakubaliana hatua za kuchukua ili kuongeza mashirikiano. Kama mnataka kupeana teknolojia basi mnapeana kwa masharti nafuu, kama ni fedha za mitaji mnapeana kwa masharti nafuu. Lakini pia kunakuwa na mpango maalum wa kuweza kutoa misaada ambayo hata wakati mwingine inakuwa ni bure.
Kwa sababu tu uwezo wa nchi kama China au India ni mkubwa, mara nyingi wanatoa misaada bure ambayo inaitwa grant.
Na punde tunaelekea mashinani kumsikiliza waziri wa afya wa Tanzania kuhusu ushiriki wa wanafamilia katika kuwanyanyasa watoto. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Umoja wa Mataifa umesema walinda amani zaidi kutoka chombo hicho watapelekwa katika jimbo la Nile Magharibi huko Sudani Kusini ili kufanikisha urejeshaji wa raia waliokimbia kutokana na mapigano. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Helikopta ya Umoja wa Mataifa ikitua huko Kodok, jimbo la Nile Magharibi nchini Sudani Kusini. Ugeni ni mwakilishi wa kudumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo, David Shearer. Ziara hii kwenye eneo hili muhimu lililopo kando mwa mto Nile inafanyika kukagua hali halisi, hususan ya wakimbizi wa ndani ambao walifurushwa makwao baada ya mapigano. Tayari walinda amani 40 wapo hapa Kodok kwa miezi 7 sasa, lakini Bwana Shearer anasema idadi yao itaongezwa ili kusaidia familia za wakimbizi wa ndani kurejea na pia kuimarisha hali ya kibinadamu.
Inamaanisha pia mashirika ya kibinadamu nayo yanaweza kurejea. Na huko Kodok na Fashoda kwa ujumla kuna umuhimu wa kuimarisha huduma za afya pamoja na miundombinu ya elimu.
Katika ziara hii Bwana Shearer amekutana na watoto wawili wa kike ambao ni ndugu, Regina na Sande, ambao hutumia saa 2 juani kufika shuleni, lakini mchana wakiwa wanarejea nyumbani hulazimika kuuza maziwa sokoni ili waweze kusaidia familia zao. Bwana Shearer ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini UNMISS, baada ya kuzungumza nao akasema kwamba wahandisi wa ujumbe huo watasaidia kujenga miundombinu ya maeneo hayo ikiwemo barabara na madaraja pamoja na kuimarisha gati. Kuimarika kwa amani Kodok kunathibitishwa na kushamiri kwa biashara, ambapo wafanyabiashara wadogo wanasema kila siku watu zaidi wanarejea na idadi itakuwa kubwa zaidi wakati wa msimu wa kiangazi. Nyikero Kotawin ni naibu gavana wa mji wa Fashoda.
Security situation is good, improving.
Hali ya usalama ni nzuri na inaimarika, na bila shaka uwepo wa Umoja wa Mataifa hususan walinda amani unaleta utulivu miongoni mwa watu, kwa sababu pindi wanapoona majeshi yasiyoegemea upande wowote, watu wanahisi kuna ulinzi kando ya ulinzi tunaopatiwa na serikali. Wengine wanaweza wasiwe na sisi, kwa hiyo kuwepo kwa upande wa tatu ni jambo zuri.
It's a good thing.
Na kwa Mijo Kalbino kutoka shirika la wanawake kwa amani Sudani Kusini, yeye ni maombi.
Natumai amani itarejea na naendelea kuombea amani ili niweze kurejea nyumbani na kuanza tena maisha jimboni Fashoda.
Sasa ni mashinani na tunakutana na Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto wa Tanzania, akizungumzia kuhusu watu wa karibu kuwanyanyasa watoto wa kiume ndani ya familia.
Sisi ambao ndio tuna dhamana ya kuwalinda watoto, baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, na mimi nataka kusema jamani, zama zimebadilika. Masuala amekuja mgeni wa kiume, sijui baba mdogo, sijui mjomba, unamwambia alale na mtoto wako. Licha ya umaskini wetu, ni bora yule mtoto ulale naye wewe mzazi nyumbani. Tusiwaamini watoto, wanalawitiwa na kubakwa na watu wa karibu na watoto. Huo ndio ukweli, na mimi sioni aibu kusema ukweli. Tusioneane aibu. Oh, mtu amekuja nyumbani, utalala na mjomba wako, utalala na baba mdogo wako, usiku anageuzwa. Samahani, kwa sababu ninaumia na lazima niseme. Bila kusema ukweli hatuwezi kumaliza hili tatizo.
Shukrani sana Waziri Ummy Mwalimu kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.